Gusa achia.
Baki nafasi ya pili.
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 Alikama ameniambia nikikutana na Kisugu nimwambie kwamba Clement Mzize tayari ameshafika scoreboard ya ufungaji wa mabao na bouncer wenu Christian Leonel Ateba. Kaambia bwana mwambie Kisugu asije akasahau hilo.
Sasa mwambie ujumbe wake nimeusikia mdogo wangu. Na mimi namkubali sana kwa namna ambavyo anavyofanya kazi zake. Kumbe alikuwa anaumia kwa namna vipi forward wa Simba anafunga na si forward wetu. Kumbe alikuwa anamuumiza. Kampe pole. Kumbe alikuwa anamuumiza. Alikuwa ametega tu tusubirie hivi. Yako mengi hali sisi tunataka kusema, lakini wakati wa kuzungumza ni bado. Moja, kwa sababu hatutaki kuzungumza bado ubora wa ligi yetu, kuna maneno hatutakiwi sisi kuzungumza kuonyesha kwamba hatuna ligi iliyokuwa bora. Lakini kuna baadhi ya watu nimeshawahi kusema kwa nia ovu wanajaribu kupambana ligi yetu isionekane kwa ligi nini bora. Leo hii huwezi ukapanga kwenye ligi yetu Kisugu akafunga goli tatu, lazima akafunga goli tatu. Hakuna ligi namna hiyo.
Kabisa.
24 25 yako mengi ya kusema, nami nitasema. Kikubwa waandishi, naombeni afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda, kutulinda. Upo ushahidi. Watu wanasema, message wanatutumia, leo fulani atafunga goli tatu na kwenda kweli kufunga goli tatu. Nini maana yake? Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha, tulia basi.
Wamefanya vizuri wamezidi.
Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha kwa sababu umetumia neno bouncer eh? Sasa Simba kwa maana mchezaji bouncer, huyu aliyefikia magoli anaitwa nani?
Goligeta mfungaji.
Ila sio
Sio bounce. Kisugu ushakutana na hii video?
Unamtazama wako mpira Chasambi, nani unamtazama kama kioo kwako?
yeye nimekutana naye. Nimekutana naye.
Ana comment yake?
Namtazama kama kioo kwangu kwenye timu yangu au kwenye
Yes, kwanza nimpongeze. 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 Unajua kwa nini nimpongeze? Wewe umenipa hiyo video na mimi nione.
Rada Jack Chasambi.
Nimpongeze Chasambi, kijana wangu, mdogo wangu.
Amesema Simba hamna mchezaji wa kujifunza kwa.
Sikiliza hii.
Yeye ni Tanzania yoyote ambaye unamwona kwako ni bora na unatamani hata siku moja kumuona ukicheza naye timu moja.
Mchezaji mzuri sana.
Feitoto.
Sana. Alafu kuna ule kaka anacheza Simba midfield anafunga Manuel hivi.
Kama sauti ndogo waambie umemsikia nani na akasemaje, alafu nirudi kwenye majibu yako.
Awesu. Yesu.
Yeye ni Tanzania yoyote ambaye unamwona kwako ni bora na
Debora. Oh.
Sikiliza vizuri shehe, ile ulikuwa umesikiza vizuri una nani?
Sawa.
Sikiliza vizuri.
Sawa Kisugu.
Sawa, kwa sababu sauti ndogo waambie watazamaji wako ni ulichokisikia ili turudi kwenye mada.
Huyu ni Max Mpia Nzengeli.
Umenipa anasemaje?
Amezungumza mchezaji ambaye wanamvutia sana ni mchezaji wa Simba mwenye rasta Awesu Awesu, Captain Lucho. Lakini Kisugu
This is football. Ngoja usende kwenye lakini. Mpira sio mchezo wa uadui.
Ndio.
Mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kama mchezaji fulani anakuvutia, kuzungumza mchezaji fulani anayevutia sio dhambi. Na ndio maana wewe leo mwandishi umetoa rekodi ya Chasambi akimsifia Max Nzengeli, nami nimetoa ushahidi wa Max Nzengeli akimsifia mchezaji wa Simba Awesu Awesu. Lakini sio hiyo tu, mimi nina ushahidi ya Aziz Ki anamzungumzia Faisal Salum Feitoto, na anawaambia Watanzania ubora wa Feitoto, muungeni mkono mchezaji wenu mzawa. Shida nini? Shida nini? Hivi mimi hali leo nikija kusema hali akishika mic anauliza maswali mazuri ni dhambi? Tumpongeze sana Chasambi.
Lakini kuna watu wameona kama wamechukua tofauti, kwa maana wameona kama
Ni mitazamo tu ya watu. Na si watu wa mpira hao. Unajua, ngoja niwaambie, mimi ninachoamini kwenye maisha yangu, mpira ni dakika 90. Zikimalizika 90 kuna maisha ya kawaida. Mpira haujengi chuki wala hauleti fitna. Kuna watu wanaamini mpira unaleta chuki na fitna. Mimi katika maisha hayo sina. Nimpongeze Chasambi, amekizungumza katika kitu ambacho alichokiona, lakini pia nimpongeze Max Nzengeli, naye amezungumza alichokiona.
Ni kama umetafuta ya kubalance ya mzani.
Wewe si umeniuliza, umepata majibu ya teknolojia, kwani kuna dhambi? Mimi juzi nilikuwa Liti, nilisema ukweli. Ukiachia wasemaji wa vilabu vikubwa hivi, katika msemaji ambaye namuappreciate sana ndugu yangu Masanza, anafanya kazi nzuri katika timu yake. Hakuna dhambi. Leo nikaa nikizungumzia msemaji ule wa Pamba, unamuita nani?
Jina lake limenitoka.
Anafanya kazi nzuri. Namsifia. Leo nikimzungumzia ndugu yangu Chuku le, Chuku mnamuita wa KMC, Ali Chuku Chuku. Namkubali kwa namappreciate kwa kile ambacho anafanyaje? Anachokifanya. Leo Chasambi akaenda kumwappreciate Max Nzengeli ni hoja, lakini Max Nzengeli akaenda kumwappreciate Uwesu Uwesu sio hoja. It's not fair. Sasa. Kwa hiyo nampongeza sana. Kauli nzuri, lakini kuna maneno wameyasahau pale wangeongeza. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi
ya pili. Kwa maana gani?
Kwani hiyo gusa achia nafasi ya ngapi wanayo?
Ya pili.
Ndio maana nikasema gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi Kuna dhambi?
ya pili.
Kwa hiyo ambie msemo mzuri, isipokuwa maneno yaongeze yetu mbele. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi Mwaka unageuka mwamba iko juu pale.
ya pili.
Ubaya ubwela. Wewe tamba na gusa achia na kupongeza. Slogan nzuri. Gusa achia. Kama unagusa unaachia unafunga magoli mengi. Baadaye unabaki nafasi ya pili. Mimi natishika kwa nini? Tishika na ubaya ubwela shehe. Dakika 45 hujafungwa, kipindi cha pili hujafungwa, mwamuzi anaweka za nyongeza, wanaume wanapiga goli. Ubaya hapo hataki kusema. Kwa hiyo ambie slogan nzuri, lakini kuna maneno wanayasahau. Ukisema gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili, maliza hivyo. Maana gusa achia haijawahi kuongoza ligi. Funga magoli mengi haijawahi kuongoza ligi. Kwa hiyo gusa achia na ubaya ubwela ipi inaumiza? Sema gusa achia, baki nafasi ya pili, ubaya ubwela unaongoza ligi, ipi inaumiza? Kwa hiyo nenda kawapongeze. Slogan nzuri. Na Mungu aendelee kuwapa akili wabaki na hiyo gusa achia.
Wamesema wanataka waende hivi hivi, siku ya haki haichelewi.
Na sisi ndo tunataka waende hivi hivi. Maana yake ukimsikia mtu anataka kwenda hivi hivi, anataka kubaki nafasi ya ngapi? Hivi ngoja.
Hivi hivi mpaka
Ngoja shekhe. Hivi hivi. Maana yake nini katika tafsiri sahihi ya Kiswahili? Hivi hivi. Maana yake baki vile vile. Kwa hiyo kama wanasema baki vile vile, ni jambo jema wabaki nafasi ya pili.
Wanasema wao ndo wanajua namna gani ya kuchukua alama tatu mbele yako. Kwa hiyo wanasema siku ya haki haichelewi. Wale wote waliodhulumiwa siku ya haki.
Dhuluma nchini sitaki kuizungumzia, kuna kadi zilifutwa na mimi nilisema nyinyi mkanipinga. Kumbe kuna dhuluma la haki. Leo ndo mnajua mnasema hivyo eh? Ngoja, tulia. Leo ndo mnajua kuna dhuluma la haki.
Yanga.
Kuna mwanadamu gani duniani amekataa ubingwa mwaka jana na mbili imekwenda kunipa mimi ushahidi kwamba kuna kadi mbili nyekundu zimefanyaje? Zimefutwa. Leo ndo mnajua kuna haki na batili.
Wao.
Wewe si ndio unaniuliza shehe?
Ndio wanasema wao ndo wanajua namna gani ya kukufunga.
Shehe, Huu ni mwaka ubaya ubwela.
Kuna alama zao tatu. Kuna alama zao tatu.
Huu ni mwaka ambao Simba inaongozwa na mwanamama shupavu asiyeyumba, mwenye misimamo na mikakati kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Antizu CEO ndio za ligi. Antizu ana miezi 4 kwenye Simba Sports. Simba inaongoza ligi. Anti Zubeda CEO wa Simba. Simba miaka 7 hatujawahi kwenda kuchukua ubingwa katika uwanja wa Kagera kule Bukoba. Antizu anakwenda kuiongoza Simba, anakwenda ulizeni maswali ya msingi, wapeni watu maua yao kwa kazi wanaifanya. Na mimi ameniambia Kisugu Tamba. CEO kiongozi wetu pamoja na bodi ya wajumbe wa kurugenzi wameniambia Kisugu Tamba.